Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha amewataka viongozi wa kiwanda cha machinjio ya Arusha kuweka mikakati itakayokijengea kiwanda hicho uwezo wa kuchakata mazao yote yatokanayo na mifugo ili aweze kuongeza thamani ya mifugo hiyo pamoja na kuchangia kukua kwa uchumi wa taifa. Naibu waziri huyo ameyasema hayo alipofanya ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali jijini Arusha ikiwemo machinjio hiyo pamoja na kiwanda cha kuchakata mazao ya mifugo cha Meat King, ambapo amesema Tanzania kuwa nchi ya pili barani Afrika kwa kuwa na mifugo mingi, lakini bado pato la taifa linalochangiwa na sekta hiyo haliridhishi kulinganisha na idadi ya mifugo iliyopo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha akiwa ameongozana na viongozi wa serikali ya wilaya ya Arusha katika ziara iliyoanzia soko kuu la Arusha, machinjio pamoja na kiwanda cha kuchakata mazao ya mifugo kwa lengo la kujionea changamoto zilizopo na kuzitatua. Akiwa katika kiwanda cha machinjio ya Arusha iliyopo Sakina, naibu waziri huyo amejionea kazi zinazofanywa na kiwanda hicho, ambapo mratibu wa mafunzo ya uchinjaji wa kiwanda hicho Joseph Sanguya amesema wamekuwa wakitoa mafunzo ya uchinjaji lakini wanakabiliwa na uwezo mdogo wa miundombinu.
Uwezo mdogo wa kitengo cha mafunzo kuzalisha na kusindika nyama kibiashara kutokana na uduni wa miundombinu na mashine zilizopo kutokidhi haja, mfano chumba kidogo cha kipo ndani ya chinjio.
Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha akatumia fursa hiyo kuongea na uongozi wa machinjio hayo, ambaye amesema ili mifugo iweze kutoa mchango wa kutosha katika pato la taifa ni lazima kuwepo na viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo ikiwemo ngozi, nyama na hata mifupa.
Lakini waende mbele, kiwanda hichi waanze kufikiria katika uchakataji. Nimefurahi kwamba wana mkakati huo, lakini nimesema kwamba lazima kutia nguvu zaidi. Lakini ukiacha hiyo, hapa wanachinjwa ng'ombe 100 kwa siku kwa wastani. Maanake hapa kuna ngozi nyingi sana ambayo inaondoka, ambayo haingii kwenye uchakataji. Kwa hiyo hatuna budi, ni lazima tuchukue hatua za makusudi kuhakikisha kwamba tunajenga viwanda vya ngozi.
Mkurugenzi wa kiwanda cha kuchakata mazao ya mifugo cha Meat King amesema tayari wameshakamilisha kufunga mitambo ambapo zaidi ya shilingi bilioni 6 zimetumika, lakini changamoto ya ucheleweshwaji wa hati ya mazingira imechangia ucheleweshwaji wa kuanza uzalishaji.
Sasa hivi shida iko hela, tutoe hizi hela hapa benki kodi loan iko ngali sana, so kutoa hizi hela iko shida. Anasubiri hii environmental impact assessment study.
Akizungumzia changamoto hiyo, naibu waziri huyo amesema atawasilisha katika wizara husika, huku mkuu wa wilaya hiyo Fabian Dakar akisema kuna umuhimu wa kiwanda hicho kuanza uzalishaji mapema.
Tuko tayari kuwasaidia wawekezaji, wajenzi wa viwanda kuhakikisha kwamba hawakwami katika jitihada zao za kuleta uchumi wa viwanda. Kwa hiyo mimi nitaondoka na hilo mwenyewe, nitamfuata waziri anayehusika na mazingira.
Sisi jiji la Arusha tunategemea kwamba watu wetu watapata ajira ile ya moja kwa moja na nyingine zile za muda.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.